Chuo Kikuu cha Dodoma, Serikali ya Wanafunzi UDOSO, Wizara ya Katiba, Sheria na Utawala Bora, tarehe 24 mwezi wa 6 2024. Taarifa kwa wanafunzi. Serikali ya Wanafunzi Chuo Kikuu cha Dodoma kupitia Wizara ya Katiba, Sheria na Utawala Bora inawakumbusha wanafunzi kusoma na kuelewa vizuri sheria za mitihani kama zilivyoainishwa kwenye kanuni za masomo ya shahada ya awali, yani Undergraduate Regulations as received in 2019. Miongoni mwa sheria hizo ni pamoja na hizi zifuatazo. Namba 1, wanafunzi waliokidhi vigezo vya kuingia kwenye chumba cha mtihani ni wanafunzi wenye vitambulisho halali cha muhula wa pili cha Chuo Kikuu cha Dodoma. Namba 2, mwanafunzi ambaye hajatimiza vigezo vya kitaaluma yani coursework alama ya 16 haruhusiwi kuingia kwenye chumba cha mtihani kwa somo husika. Namba 3, ni marufuku kuingia kwenye chumba cha mtihani na kifaa chochote ambacho hakiruhusiwi yani unauthorized material kama ilivyoainishwa kwenye kanuni ya 26.4 kwenye kanuni hizo. Ikumbukwe, mwanafunzi ambaye hajasajili somo husika katika muhula huu hatofanya mtihani husika katika somo hilo. Vile vile, mwanafunzi ambaye hajajisajili kwenye muhula wa pili wa masomo anakosa kigezo cha kuingia kwenye mtihani wowote ule wa muhula huu. Aidha, wizara inawakumbusha wanafunzi wote kusoma na kuelewa vizuri sheria za mitihani, kwani ni wajibu wa kila mmoja. Kwa maulizo yoyote juu ya sheria za mitihani, wasiliana na kiongozi yoyote aliye karibu na wewe. Wizara inawatakia utekelezaji mwema na maandalizi mema ya mtihani. Imetolewa na Brian Hiza, waziri wa Katiba, Sheria na Utawala Bora, UDOSO 2024-2025. Mimi niite Silvani Kanikani, ripota kutokea ChimnyengeOnline TV, na hizi niite Chimnyenge Update. Nasema hala.